Shalom, nakusalimu katika jina zuri, jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kuweza kuzungumza na wewe popote ulipo wakati huu. Leo niko hapa nataka kuzungumza na wewe jambo moja ambalo limekuwa sababu ya watu wengi kudhoofishwa kwenye maono yao, limekuwa sababu ya watu wengi kutokufika pale Mungu anapotaka wafike. Na ni kwa bahati mbaya sana watu wengi wataondoka duniani hawajafanya kile Mungu alitaka wafanye kwenye hii dunia kwa sababu ya jambo hili. Leo nataka nizungumze na wewe juu ya madhara ya kukumbuka mambo ya kale. Mambo ya kale watu wengi yamewafanya wamebaki pale pale, yamewafanya hawawezi kuchukua hatua yoyote. Kwa nini? Kila wakati wanakumbuka mambo ya kale. Na kwa bahati mbaya sana, ubongo wa mwanadamu unapofikiri kwa habari ya mambo ya kale, hufikiri sana kwa habari ya mambo ya kale mabaya na si mazuri. Narudia tena, jaribu kufikiria mara zote, hata wewe mwenyewe unapojaribu kukumbuka mambo yaliyopita, iwe kwa mpenzi wako, iwe kwa rafiki zako, iwe kwa jamii inayokuzunguka, utajikuta mara zote ni mwepesi sana kukumbuka mambo mabaya waliokufanyia ambayo yalikutia jeraha kwenye moyo wako. Lakini ni vigumu sana kukumbuka mambo ya kale mazuri. Si kwamba ya kale yote ni mabaya, yako ya kale ni mazuri. Lakini sifikiri kama tuna sababu sana ya kushughulika na mambo ya kale, kwa sababu ya kale yakipita yamepita. Sikiliza nikwambie, wakati fulani nilikuwa nazungumza na dada mmoja ambaye kila wakati alijiona yeye ni mwenye dhambi na kila wakati alijiona ni mwenye hatia. Kwa kila wakati akabaki tu hapo kwa sababu aliwahi kuanguka huko nyuma. Kwa kila ukikutana naye unajaribu kumfanyia counseling, anainuka na kuwa vizuri siku mbili. Baadaye tena ukikutana naye ni mtu yule yule amejaa huzuni. Lakini siku moja wakati namuombea huyu binti, ndani ya moyo wangu nikaambiwa kwamba huyu kinachomsumbua ni kwa sababu anafikiria historia yake ya nyuma. Na kwa sababu hiyo hawezi kumove, yani hawezi kusogea. Amebaki tu hapo kila wakati anakumbuka mambo yaliyopita. Nisikilize rafiki yangu mzuri, popote unaponitazama kupitia ujumbe huu, huwezi kubadilisha chochote cha jana na juzi. Narudia tena, nasema hivi, huwezi kubadilisha chochote cha jana na juzi, hata cha saa moja iliyopita. Kitu kikishakuwa kwenye muda uliopita huwezi kukibadilisha. Kitu pekee unachotakiwa kufanya, hata kama jana na juzi ulikosea, unatakiwa kufikiri kwa habari ya kesho kwamba nifanye nini ili nisianguke tena kesho kama nilivyoanguka jana. Hiyo ndo akili. Lakini kukaa na kujihukumu na kusononeka kwa mambo yaliyopita huwezi kuyabadilisha. Ndipo siku moja nikiwa namuombea nikamwambia, uponyaji wako ni kuacha kufikiri kwa habari ya mambo ya kale na kuanza kufikiri kwa mambo yajayo au kwa habari ya mambo mapya. Nikafikiri, na ndio maana Mtume Paulo anasema nayachuchumilia mambo yaliyo mbele. Alafu wakati mwingine Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ukisoma Wakorintho, tazama ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya, na yeye mwenyewe amekuwa kiumbe kipya. Na Yeremia anasema rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Kama rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi, kwa nini ujihukumu kwa makosa uliyoyafanya mwaka jana na wakati ulikwisha kutubu? Kwa nini ujihukumu kwa makosa uliyoyafanya miaka 5 iliyopita na ulikwisha kutubu? Maana yake huo ni uongo wa shetani. Wakati mwingine ni shetani anajaribu kutumia hiyo kama silaha au kama fimbo ya kukuchapa wewe ili ubaki hapo na usiweze kuendelea mbele. Nisikilize, mtunga Zaburi anasema, Bwana wewe ungehesabu maovu ni nani angesimama? Maana yake Mungu wetu tunapotubu na kugeuka huwa habaki kung'ang'ania dhambi zilizopita. Na ndio maana Biblia inasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali. Binti unayenitazama sasa hivi, huna sababu ya kujihukumu eti kwa sababu huko nyuma uliwahi kuanguka na hivyo ukajikuta umefanya vitu ambavyo havikuwa sawasawa, kwa sababu huwezi kubadilisha chochote. Ile ilibaki hivyo. Kama ulizaaga nyumbani kabla hujaolewa huwezi kufuta, sawa? Hata ukisikitika haikusaidii kwa sababu imebaki hivyo na mtoto ataendelea kuwepo na itabaki kwamba ulishaingia leba ukazaa. Kwa hiyo huwezi kubadili chochote. Lakini mtu mwenye akili hufikiri sana kwamba Nifanye nini sasa kwa ajili ya kesho yangu? Ni kweli nyuma niliwahi kuharibu, ni kweli nyuma niliwahi kuanguka. Nifanye nini ili kesho nisiharibu tena? Nifanye nini ili kesho niwe na hatima kubwa? Listen to me. Wote unaowaona wamefanya mambo makubwa, sikudanganye mtu aliwahi kuanguka huko nyuma. Narudia tena, kila mtu unayemuona aliwahi kuanguka huko nyuma. Sasa maanguko yanatofautiana. Ninaposema kuanguka, si lazima wote muanguke labda kwenye zinaa, si lazima wote labda muanguke sijui kwenye eneo. Mwingine aliwahi kuanguka kibiashara, lakini hakubaki pale. Unapotaka kufikiri, unajua watu wengi wanashindwa leo hata kuinuka na kuanza kufanya biashara. Kwa nini? Aliwahi kupata hasara huko nyuma. Alitaka kujaribu biashara, akawekeza pesa pale nyingi. Wakati amewekeza ile pesa, ile biashara ikafa. Kwa hiyo watu wengine amebaki pale anawazaga, kila akitaka kuchukua hatua anakumbuka zile hela, anasema moyo mpaka unasisimka nikikumbuka zile hela ambazo nilipoteza. Kwa hiyo hawezi.